Kwenye option zao hizo mbili,
Ndio.
Ndio.
kuingia
Kupata sare au kushinda.
sare ama kupata ushindi.
Na wamekuwa makini kuangalia upande huo kwa sababu kwanza wanajua Simba atakuja akiwa anatafuta matokeo ya aina moja tu, matokeo ya ushindi. Sasa ni namna gani wanaweza kumzuia Simba ili asiweze kupata matokeo ya ushindi? Kwanza lazima yeye Yanga ingie na focus moja kuhakikisha anaitafuta sare. Iwe suluhu yoyote ile, yani draw yoyote kwake itakuwa ni favor kwake kwa sababu atakuwa anaendelea kumwacha alama moja ile ile.
Moja.
Kwa hiyo hii itakuwa ni gap zuri sana kwao, lakini Simba hatakubali pia kwamba aende pale kwa ajili ya kutafuta sare, atakwenda kutafuta ushindi na hakika pia atapush kwenye kipindi cha kwanza dakika 15 za mwanzo, kwa sababu unajua Simba amekuwa kama ni mteja wa Young Africans kwenye misimu ya hivi karibuni. Na akafungwa mara 4 mfululizo. Kama anakwenda kufungwa tena itakuwa ni mara ya 5. Na hasa ukizingatia tangia mdhamini mpya wa hili kombe ameingia hajawahi kuchukua Simba kabisa. So itatokea labda maybe anaondoka, Yanga atakuwa anamtambia kwamba tangia ameingia NBC wewe hujawahi kuchukua hili taji mpaka anaondoka. Kwa hiyo itakuwa ni sehemu ambayo ni kama mashabiki ambapo wa Simba wao wanawatambia mashabiki wa Yanga ni mtani jembe nafikiri ile. Yanga hajawahi kuchukua kwenye maisha yake tangia limeanzishwa mpaka linafutika.
Mpaka limekufa.
Yes. Kwa hiyo ni rekodi kubwa ambayo unaweza kujaribu kuwatazama Simba wanayo. Kwa hiyo na Yanga atakuwa anaitafuta hiyo rekodi.
Japo ilikuwa kama friend match na mtani jembe.
Lakini yes, lakini lilileta hamasa pia.
Yeah, of course. Lakini ilikuwa na hela ujue.
Yes, ilikuwa lina hamasa kubwa sana. Kwa hiyo ukijaribu kurejea kwenye tafsiri hii ni kwamba Simba anakwenda kuhakikisha jino kwa jino anataka alama, ataforce kutafuta goli la mapema kwenye dakika 15 au kipindi cha kwanza, hakikisha anapata hata goli 2 ili anapokwenda break akirejea aweze kuhakikisha kwamba anakuwa na nafasi ya kulinda mtaji ambao yuko nao. Wakati Yanga yeye ataingia kuhakikisha kwamba okay, mimi sitaki kuruhusu wewe upate goli lolote lile, ila nahitaji yani wewe uhangaike, kama ni kunifungua yeye atakaa nyuma, hakikisha wewe unanifungua. Kama una watu ambao wana uhakika wa kupiga pasi za kupenyeza ili uweze kunifungua, okay, fanya hivyo nione. Kwa hiyo Yanga yeye yuko katika sehemu salama sana kuliko Simba. Simba anaingia akiwa na pressure kubwa sana.
Sports Court.